Samahani manispaa, kama mliona kututoa kule ni shida, twambieni tu jamani, huku tunakupenda, kulikoni vikwazo mnapotuletea. Kuna huyu anayeambiwa ndio mwenye ramani ya Kiyegea, sielewi kaleta ardhi, sielewi kaleta nini. Asilimia zinakwenda kwa mkurugenzi. Mkurugenzi ana nini Kiyegea? Au nikufunulie mvi uone ndio ujue nimezeeka? Usione sauti, nimezeeka na miaka 85 bado na nyanyasa Kiyegea kweli? Kweli Ridhiwani, niangalie bibi yako wakunyanyasika, mara tuletewe mabunduki hapa, mara tufukuzwe na mitutu. Tumekosa nini dunia hii? Kuzaliwa Mluguru nimefanya kosa? Twambieni, njooni na serikali yenu kule Mikoroshini, jamani, si tunakupenda. Basi si tunarudi, lakini sio kunyanyasana kijinsia. Wote mliokuwa hapo, wengine watoto, wengine wajukuu, cheo za maana ndugu zangu.
Tulikubaliana manispaa yetu ya Morogoro wachukua asilimia 45, wananchi wachukua asilimia 55. Lakini katika hizo asilimia, Mheshimiwa Waziri, hazijatekelezwa kama inavyotakiwa. Jambo la kwanza ambalo limeleta shida sana, asilimia 35 mwananchi anapata, asilimia 65 inaenda kwenye serikali ya manispaa.
Ni Jumatatu asubuhi saa hizi niliamkia Mafiga kwenda kuuliza eneo langu vipi na kuhakiki mimi niko sehemu gani. Nikajikuta wamenipeleka mwisho kabisa wa ramani. Mimi kiwanja changu kiko barabarani tu. Nikamuuliza sababu kubwa ya kupelekwa kule mwishoni na kingine kipo katikati kabisa ambapo sijui kwa ajili gani mmefanya hivyo. Akaniambia hivi, inaonekana, akaingia kwenye system, eneo lako lilikuwa 1385. Tukikata makato imebakia kama 699. Kwa hiyo tumeona kiwanja hiki kina medium kama 700. Ndio maana ulistahili upelekwe kule. Nikamwambia sawa, nipelekwe kule. Ulinioji kwa nini sasa pale msingepima pale na hiyo pointi mbona ilitosha? Akaniambia pale tulipima vya 1000 tu. Kwa hiyo ilitakiwa pale uongeze pesa viwanja nani iliyobakia zile. Nikamwambia kimoja mita moja shilingi ngapi? Sawa sawa na 3500. Nikalkulate ile inafika kama 1,050,000. Ndugu mheshimiwa, mimi sina uwezo, niliwekeza pale kwa ajili ya wanangu, nina watoto watatu. Nia yangu baadaye nifanye hata kibiashara ndogo ndogo.
Serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan inaendelea kuamini kwamba msingi wa maendeleo ni wananchi kwanza. Tutakapokuwa tumeamua kufanya kazi za maendeleo, lazima interest za wananchi ziwekwe mbele. Na katika jambo hili, ndugu mkuu wa mkoa, mimi kwa nafasi yangu kama naibu waziri wa ardhi nitaunda tume kwa ajili ya kuchunguza jambo hili. Tume itakuja kuwasikiliza wananchi wote wenye matatizo na vilio vyao. Kama kuna ulazima mwingine wa kuzungumza juu ya nini kifanyike, tutafanya hivyo. Lakini pia kama ulivyoeleza, maana afadhali umeniwahi, lakini wananchi wote ambao viwanja vyao vinaonekana kwamba wanatakiwa kulipa ziada, hiyo utaratibu hakuna. Zile zile walizopewa mwanzo za ardhi zao lazima ziendelee kuwa zile zile, wamilikishwe ili utulivu urudi Kiyegea.
Kesho kutwa tu kazi inaanza. Sasa angalizo, wakati uliopita tuliposema kwamba tunataka tukahakiki watu 767, kila mmoja asimame kwenye eneo lake, watu wakaenda kutia moto shamba la watu la mwekezaji.
Wakaliunguza eka 1500. Naomba sasa tusiende kuunguza shamba la watu. Kila mtu atulie, tusubiri maelekezo ya uhakiki yatakuwaje. Sawa? Ehe, ili kila mtu aje ahakikiwe kwa haki, na haki itapatikana tu, hakuna haki itakayopindishwa. Na wanaotuharibia sana ni hao wahalifu. Mmenielewa vizuri? Na mimi sitaki watu wa Morogoro tuitwe wahalifu. Tunapoitwa wahalifu ndio pale tunapodharaulika.